Atayaondoa. Ndipo tutafurahia na kuona faida ya mkutano huu. Ndipo tutasema hakika wewe ni Ebeneza. Funika macho, usimwachie mwenzako, funika macho. Alafu kwa dakika moja muombee. Tukishamwombea tutaabudu. Tutaabudu. Mungu, tuko hapa. Wewe ni Baba, tena ni Mungu mwenye nguvu. Tumekusanyika kwa sababu ya ule upendo wako tu, wala haikuwepo na sababu nyingine yoyote. Biblia inasema, kwa maana kwa jinsi hii uliupenda ulimwengu. Pendo lako la pekee lile ambayo Yohana anaizungumzia ndilo tunaloliona hapa, kwa kutukusanya kama wana, ili Bwana ukatuhudumie. Naomba basi katika jina la Yesu Kristo, kila mmoja aliyeshikwa bega akahudumiwe na wewe. Kila mmoja aliyeguswa bega akaguswe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Mikononi mwako tunajiweka, mikononi mwako tunajiachilia, mikononi mwako tunajiachilia katika jina la Yesu. Tunakutamani e Bwana na tunakuhitaji e Bwana. Uwezo wako na nguvu zako zipate kuachiliwa juu yetu, kila mmoja wetu apate kukuona kupitia jina la Yesu. Yule ambaye amekuja na mizigo leo ukamwondolee mizigo yake. Kila aliyekuja na maswali magumu leo ukamjibu maswali yake. Viwanja hivi vikajae na utukufu wako, vikajawe na uwepo wako katika jina la Yesu. Asante Mwokozi, asante Mtakatifu, asante Mwokozi, asante Kristo, asante Jehova, asante Baba wa uzima, asante Baba wa rehema, asante maana unashuka sasa, asante maana unatamalaki sasa, asante maana unagusa nafsi za watu wako sasa. Asante, asante Yesu kwa moto wa Roho Mtakatifu, asante kwa utawala wa nguvu zako. Asante, asante Yesu. Unamgusa kijana, unamgusa binti, unamgusa baba, unawagusa watumishi wako, unanigusa na mimi Bwana. Mguso wako ina uzima kwetu, mguso wako ina uhai kwetu, mguso wako ina baraka kwetu, mguso wako e Bwana ina vitu vikubwa kwetu katika jina la Yesu. Asante kwa sababu hatutapata hasara, lakini tutapata faida. Hatutapata kunyong'onyea, lakini tutainuka tena. Hatutapata kuumizwa, lakini tutapata kuinuliwa, tutapata kutiwa moyo, tutapata kuongezeka katika jina la Yesu. Hata mizigo tuliyokuwa tunabeba yanaenda kuondolewa sasa, yanaenda kumwagika sasa, yanaenda kutuliwa chini sasa. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 55 mstari ule wa 22, tukitwike mzigo zetu zote. Ee Yesu, kila mzigo ambao wanao wameubeba wanakupa wewe jioni ya leo katika jina la Yesu. Baba asante, Baba asante. Kusema kwangu, kusema kwangu, nataka nifanane nawe Yesu, kusema kwangu, kusema kwangu, nataka ufanane nawe Yesu, kusema kwangu, kusema, inua mikono yako juu. Nataka ufanane nawe Yesu, kusema kwangu, nataka nifanane
nawe Yesu, moyo wangu. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo.
Nifanane nawe Yesu, moyo
Moyo
moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo
Yesu, moyo
moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo
Mwambie tena, moyo wangu
moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo
Nataka nifanane nawe Yesu, tabia
Onorobosha.
Nataka nifanane nawe Yesu, tabia yangu. Naomba nifanane nawe Mungu, tabia yangu. Ninaomba mbele zako tabia yangu. Mwambie moyo wangu.
Moyo wangu, nataka
Nifanane nawe Yesu.
Hebu nyamaza kimya, tuliza keyboard. Kuna mtu Mungu anataka kumponya mara hii hapa. Hebu inua mikono yako juu. Asante waimbaji, shuka. Kuna mtu Mungu anataka kumshughulikia hapa hapa. Mungu, fanya upendavyo, fanya upendavyo Bwana. Yule ambaye alikuwa amefungwa saa hii afunguliwe. Shuka Yesu, shuka Yesu. Namuona Yesu anatembea katikati yetu. Kuna mtu anashughulikiwa mara hii, in Jesus name, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ulipo hakuna kiumbe kingine chochote ambacho kinaweza kumudu kukaa. Hebu tembea kwenye mkutano huu. Huyu mama aliyeteswa sasa aachiwe huru. Huyo mwanaume aliyeumizwa, aliyekatishwa tamaa, sasa atiwe nguvu. Pepo ulilomtesa mtu huyu, funga virago vyako, chomoka, ondoka, chomoka, ondoka mahali ulipo. Naita moto wa Yesu katika mkutano huu. Mwachie mwanamke huyu, achia maisha yake, achia. Umepanga kumharibu, umepanga kumchosha, umepanga kumuua, toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wingu lako lenye nguvu liachiliwe sasa kwa ajili ya mwanamke huyu, kwa jina la Yesu. Msaidie huyu hapo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wingu la Bwana linatembea katika jina la Yesu. Kuna mtu ana roho ya mauti. Ewe mauti, mahali unanisikia, chomoka! Nashusha moto, nashusha moto. Chomoka, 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 umejificha katikati. Chomoka! Ninaita moto wa Yesu, ninaita moto wa Yesu. Sasa hapa huruhusiwi kukaa, huruhusiwi kukaa. Hebu chomoka, chomoka, achia huyu mtu, achia katika jina la Yesu. Moto wa Yesu utembee, moto wa Yesu utembee, moto wa Yesu utembee. Wewe uliyekamata kisogo, achia, ayayayayaya, achia, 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 achia. Wingu la Yesu litembee, wingu la Yesu litembee, wingu la ukombozi litembee sasa, litembee sasa, achia.